Yesu, ukisoma hiyo Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, inasema Yesu akapandishwa na Roho hadi nyikani ili afanyeje? Ajaribiwe. Baada ya kwenda kupandishwa nyikani akafunga siku 40 mchana na usiku. Baada ya kumaliza mfungo, ungekuwa ni wewe unatarajia Mungu ndiye angekuja. Mungu ndiye angekuja, mwanangu pole, ampe majibu ya kile alichofunga, amwambie kwa kuwa umefunga hivi, pokea majibu yako. Lakini shetani ndo alikuja kabla ya Mungu. Kabla ya original tangulia fake. Hata kuna wengine mko hapa mnaingiaga kwenye mifungo, ukimaliza mfungo unafikia ndoto uliyoiota ni Mungu anakusemesha au kitu fulani ni Mungu anakuelekeza, kumbe ni shetani anakuelekeza. Mungu hakurupuki. Unaweza ukamaliza mfungo na bado Mungu akanyamaza. Haina maana hajajibu, ananyamaza, anasubiri wakati aliyoutaka yeye aje aseme jambo. Kwa hiyo nataka uwe makini sana kwenye vitu unavyovifanya kwenye maisha. Unaweza ukafanya vitu kwenye maisha kwa sababu labda umefunga au umeomba, ukafikiria ni Mungu anajibu. Hata shetani huwa anajibu. Na nakwambia tu kweli, shetani yuko haraka kujibu kuliko Mungu. Chochote unachokifanya shetani yuko haraka kujibu kuliko Mungu. Hata leo hii ukasema Mungu naomba uniletee mume wangu, nina uhakika shetani yuko haraka kuleta mume wake ambaye sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vya shetani ni vyepesi kukujia kwa sababu vinakuja kukuzuru. Shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Vya shetani ni vyepesi kukujia. Kwa hiyo unapoomba kuwa makini na majibu unayojibiwa. Utajuaje hiki ni cha Mungu au sio cha Mungu? Pima na neno. Huyu mtu niliye naye, huyu mtu aliyenijia, kwa vigezo nilivyoomba. Nimeomba Mungu aniletee mtu anayemcha yeye. Nimeomba Mungu aniletee mtu ambaye anampenda Mungu. Kwa sababu huwezi ukaomba Mungu akuletee mwanaume tu ili mradi. Muombe Mungu, kigezo mojawapo ni kumwomba Mungu akuletee mtu anayemwogopa Mungu, sio anayekuogopa wewe. Kama mtu atakuwa na hofu ya Mungu, basi anaweza kuwa na hofu ya kuharibu ndoa. Kama mtu hana hofu ya Mungu, alafu ya kuhofie nini? Akuhofie nini? Ndio pale mwanaume anasema mimi sina cha kupoteza. Mimi hata wazazi wangu wananiambia kitu, wewe utaniambia nini mbwa? Hana shida, hana shida. Lakini ukipata mwanaume ambaye anamhofia Mungu, anampenda Mungu, basi na uhakika atakupenda na wewe. Chochote ambacho kimempenda Mungu lazima kipende wanadamu. Chochote ambacho kinamtii Mungu lazima kimtii mtu katika jina la Yesu. Halo? So kuwa makini na maombi unayoyaombaga. Kuna vitu ulimwombaga ukafikiria ni Mungu anakujibu. Shetani ndio huwa anatangulia kwanza. Yesu amemaliza mfungo, tulitarajia Mungu ndiye anakuja kujibu. Shetani ndiye alitangulia. Na baada ya shetani kumaliza, ndipo Mungu anatuma malaika wanakuja kumhudumia Yesu, kufungulia kwa bujabuja na vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kilichotangulia ni nini? Kilichotangulia ni shetani. Huyo ni Yesu, ni Mungu. Lakini Mungu hakwenda kwanza, alienda shetani. Hata wewe kwenye mambo yako unaweza ukaanzisha kitu kikaanza cha shetani. Au marafiki ulioanza nao urafiki wanaanza wa shetani kabla ya kuja wale halisi. Hata kwenye huduma kuna watu wanakuja kama ni watu ambao tuko nao lakini ni wa shetani. Lazima uwe makini. Sasa usipokaa umwambie Mungu naomba uingilie kati kwenye hili, niletee vitu original, utashangaa unaenda na kitu feki na hujawahi kujua. Natamka Mungu akakupe kitu original kuanzia leo. Natamka Mungu akakupe mahusiano original kuanzia leo. Mungu akakupe mchumba original kuanzia leo. Mungu akakupe mume original kuanzia leo. Mungu akakuletea original kwenye mahusiano. Mungu akakuletea original kwenye marafiki. Mungu akakuletea original kwenye kazi. Na amuru kapokee vitu original kuanzia leo. Kapokee watu original kuanzia leo. Kapokee mahusiano original kuanzia leo. Kapokea ndoa original kuanzia leo. Pokea kampuni original kuanzia leo. Pokea marafiki original kuanzia leo. Pokea watu original kuanzia leo. Natamka pokea biashara original kuanzia leo. Pokea hiyo nyumba original kuanzia leo. Mungu akupe fedha, Mungu afungue milango, Mungu afungue biashara ili uweze kujenga hiyo nyumba original kuanzia leo katika jina Yesu. Hautoaibika kwa fedha za aibu.